On the beats.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ebana, imekuwa ni time kwa mara nyingine tena tunakutana na moja kati ya update ambayo Harmonize kwa mara ya kwanza ametangaza management mpya mara baada ya kuachana na kundi recording label ya Wasafi Classic Baby, na alichoamua kukifanya bwana ni Shigida. Unaambiwa ametaja management nzima kisilisili, lakini nakusogezea mmoja baada ya mwingine tena kwa kukusomea kile ambacho ye mwenyewe ameweza kukiandika. All in all ni kwamba Harmonize ametupa cheni ya WCB na kuanza rasmi kutumia cheni ya Konde Boys. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HB, of course mimi naitwaga HB Has a Billion, na kazi yangu mimi huwaga ni kukusogezea update zote za Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. So unachotakiwa kufanya, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Na kwa kuanza, naomba nikusogezee kile ambacho Harmonize amekifanya kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, yani da WCB bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize ameamua kuandika ujumbe mzito ambao ni ujumbe wa siri, ujumbe ambao WCB wameupata live bila chenga, na amefanya hivyo ili kuendelea kuwafumba wale ambao wamekuwa ni team Mondi, ili wasije wakajikuta wanatoka kwenye ushabiki ambao walikuwa wameshampatia. Na Harmonize amethibitisha hilo kutumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, zikiwa ni dakika chache mno ambazo zimepita. Na kwa kutumia kile ambacho amekiandika bila Harris Billion, mimi naomba nikusogezee kwa kukisoma namna ambavyo yeye mwenyewe ameweza kukiandika. Ameandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo. Okay. Kama ilivyo kawaida kwa msanii akifika katika nchi fulani, ni lazima wasanii wa nchi husika kwenda hotelini kwake kumsalimia, lakini pia kutengeneza urafiki zaidi ili ikiwezekana hata kufanya kazi. So nilivyofika South Sudan, yani Sudani ya Kusini, wasanii wa Sudani ya Kusini walikuja wengi mno. Lakini thanks brothers and sisters, na Mungu awabariki sana sana. Huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina ambalo sikulifahamu, yeye alizuiliwa na ilikuwa ni eneo la chini kabisa mwa reception na wasanii wenzie. Kwa bahati nzuri, Bro ambaye Jembe ni Jembe akawa amemtagi kwa kusema kwa bahati nzuri Bro ambaye ni Jembe ni Jembe. Kama ufahamu ni kwamba Jembe ni Jembe ndo manager mpya wa msanii Harmonize, na inasemekana huenda ndo manager pekee mwenye nguvu zaidi kwenye Konde Gang, na huenda ndo manager ambaye ana mikakati ya kumchomoa tokea WCB kwa mjibu wa skendo ambazo zinaongelewa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Bill Harris Billion, of course sijapata 100% confirmation, lakini ni vile wanakuambia kwamba lisemwalo lipo na kama halipo huenda likawa linakuja vile vile. So akawa ameendelea kutaja management zake na watu wake wa karibu zaidi, na akawa amemtagi, lakini Blow at Jembe ni Jembe akawa ameenda kunichukulia chakula restaurant na akamkuta mwana kakaa chini, lakini alipomuona tu Jembe ni Jembe akamfuata na kisha akamweleza kuwa mimi ni msanii na nataka kuonana na hashtag Jesh, akimaanisha nataka kuonana na Harmonize. Lakini hata hivyo Ablo ambaye ni Jembe ni Jembe akamwambia nifuate, akaja naye hadi room kwangu, ila hata hivyo hakuweza kupata fursa ama nafasi, hajakuweza kusikilizana na mimi ama kuongea na mimi kutokana na wasanii wengi ambao walikuwa Tayari ni wasanii wenye nguvu zaidi yake, na mwana akasepa. Sasa unaambiwa usiku tukiwa tunaelekea klabu, na yeye akaibuka huku na kule, likapigwa hilo goma lake klabu ambalo unaweza kawa kama umetembelea kwenye ukurasa mama zaidi wa Harmonize, alikuwa na play nyimbo ambayo inajulikana kama Goundo Sakiti, ambalo ni moja kati ya goma kali sana kwa mjibu wa kile ambacho amekiandika, lakini ni nyimbo ambayo ina mahadhi hutokea kule kule Southern Sudan, yani Sudan ya Kusini. Na akawa anasema kwamba basi mwana aliposikia hiyo ngoma akapenya na akaja kunigusa mgongoni. Unaambiwa bro, hiyo ni ngoma ya kwangu, ni neno ambalo alisema, lakini kabla hajaongea na mimi tu mabouncer wakamtoa wakiongozwa na Mudi Mnyama. Tambua ya kwamba Mudi Mnyama ndo bouncer number 1, kama ambavyo ipo kwa Diamond Platnumz alipokuwepo bado bouncer ambaye anafahamika kwa majina yale ambayo tunayafahamu, bouncer mkubwa ambaye alikuwa anaongoza kabla ya kuondolewa kutokana na skendo kwamba alitembea na Sala wa Harmonize. Kwa kifupi ni kwamba miongoni mwa sababu ambazo inasemekana aliondolewa ni kutokana na the big boss, I mean Chibu Dangote kutoona kwamba ana haja kuendelea kukaa naye, so ikabidi amuondoe kwenye management, na ni mara baada ya Sara mwenyewe kuonekana kwamba hakuwa na majibu ya kujitosheleza, so wakaona I say wakiendelea kukaa naye Mwarabu Fighter anaweza kaharibu mpaka mpenzi wa Chibu Dangote. So Diamond akaona ni vema muondoe kwa management na pia Harmonize aendelee kuwa safe zaidi na mziki uweze kusonga. So Mudi Mnyama ndo bounce ambaye ana nguvu kwa upande wa Harmonize, na huyo amemintroduce kwa namna ya kipekee ambayo hakuna ambaye anaweza kugundua, lakini bana, ndo story ya town like that way. Lakini Harmonize aliendelea kuandika kwa kusema kwamba da, nilijisikia vibaya sana bro, jembe ni jembe. Aliamua kumfuata tena akamwambia njoo hotelini kesho mnamo saa 4 asubuhi, then mnamo saa 1 kamili asubuhi unaambiwa yeye ilibidi awe pale pale bila hata ku discuss. Na muda ulienda, na ilipofika pia mnamo saa 1 baada ya kumaliza asubuhi kuelekea jioni jioni hivi, ikatubidi tuweze kuamua kurekodi hii nyimbo ambayo unaweza ukawa unaisikia right now. Lakini hata hivyo, mara baada ya kuweza kurekodi na kukamilisha kila ambacho tulikuwa tumekimaliza, tukamuuliza una hela kushuti video? Akasema sina hata mia. Tukamwambia ati Jabulanti shika kamera. Natamani ni kuinform kwamba Jabulanti ni moja kati ya watu ambao wanahusika na production za Harmonize. So ni moja kati ya watu ambao wanaweza wakasimama kama anavyosimama Kenny kwenye upande wa watu wengine ambao wanasimama ndani ya WCB, lakini pia ni kama anavyosimama mpiga picha nambari 1 wa Diamond Platnumz. Of course sio mwingine, anafahamika kwa jina ambalo kila mmoja anamfahamu sasa hivi mara baada ya kujipatia gari aina ya Altezza ambayo amenunuliwa pia na Diamond Platnumz. Namzungumzia Lukamba Official kwa jina ambalo amekuwa akilitumia zaidi kwenye upande wa Instagram. Free promotion, unaweza kupata airtime ya kuweza kupita naye pia kwa namna moja ama nyingine. So Jablant akawa ameambiwa ashike kamera, Harmonize amemintroduce like that way, na akawa amesema tukashuti hapo hapo kama utani tu, kwa sababu anakuambia ikitoka audio peke yake watu hawatoamini kuwa ni Konde Boy. So tukamaliza ngoma jioni, tukaenda tukaimba kwenye show na God is good, now you are a superstar. Yani God is good, now huyu jamaa ni superstar. Akamtagi ati John Flog to Southern Sudan, na nakumbuka nikamwambia kwamba ebane, usikate tamaa, never give up jeshi. Then akaweka alama ya ku hashtag kama sehemu ya kushinda, akaweka emoji ya jeshi, akaweka emoji ya power, akamaliza kwa namna hiyo mara baada ya kututajia management mpya ambayo inasimamia kuanzia production, management kama manager na upande wa ulinzi. Huu ni moto wa kuotea mbali.
Konde Boy ameamua kufanya yake, lakini pia video ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii mpaka bila HAS_BILLION imenibidi nikusogezea right now ni kwamba Harmonize ametupilia mbali. Of course ni moja kati ya viashiria vikubwa zaidi vya WCB, namaanisha cheni ya WCB. Kama tunavyofahamu ni cheni ambayo huwa inaanza then inafuatia Konde Boy. Sasa hivi ni Konde Boy OG. Una swali? Sema nami kwa njia ya comment hapo chini. Then bila HAS_BILLION of course nitafanya kusoma kila ambacho utakuwa umekiandika, lakini pia nitaonesha alama ya kuonesha kwamba niko na wewe, na kisha niambie Harmonize atakaposimama yeye kama yeye, unahisi anaweza akapambana na mnyama wa mbuga Tandale, I mean Diamond Platnumz? Sema nami kwa njia ya comment, then hapo baadaye nakusogezea story ambayo da don't miss up, don't miss this, au sio? I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.